Yetu kinaitwa Rudi Nyumbani.
Lengo lake ni kukuinforme namna ya kuepuka kuanguka katika mitego ya wagaidi wa ADF, pia sababu gani ni vizuri kuwapokea waliokimbia na kujisalimisha. Kinaletwa kwako na shirika Bridgeway Foundation.
Ukiwa na maoni, pendekezo ama unataka changia kwa mada, tuma ujumbe hata na audio ku WhatsApp kwa numero hizi: Airtel ni +243 981 811 816. Narudilia +243 981 811 816. Na ya Vodacom ni +243 834 984 624. Narudilia tena +243 834 984 624.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani,
Aline,
Naam mwalimu.
hizi siku kundi letu inakuwa na haja ya kupata watu wengi. Makafri tuwabadilishe waingie ndani ya kundi letu. Unanielewa? Eh?
Mwalimu, kule kumugine yetu ya Pangolio bajene ni ba mingi habana makazi.
Ah.
Krize iko hizi siku. Donge tu mukope ya kazi. Hatutakosa watu mwalimu. Bapiakere ni ba mingi sana huku kwetu kumugine ya Pangolio. Krize iko ya mingi sana piaka nyiko napiga bakiana kule. Tena bakiana nye bana yala biko washinda tu biko na zerera. Ni kwenda basasibilize na kubadanganya ke kazi iko na ya mshahara ya mingi. Kisha tutawapata mingi sana. Juu biko washinda biko na ngai.
Tunaamini utachapa ile kazi vizuri kabisa. Aline, na ndio maana kundi na kutilia espoir, tumaini. Kwa kweli Mwenyezi Mola akutangulie kwa kazi hiyo.
rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Za bie bei mbalimbali, shushu za watoto bei mbalimbali, mibano ya watoto na ya wakubwa, mabrasele ya wakubwa na ya watoto.
Maraba papa, sijue mtu ataendelea tu hivi.
Nini tena Kave?
Ha. Papa depas wisha tu bitika mbili. Ah ah. Barabara vya kukula vitaanza kosa.
Aha. Kwa kweli hizi siku vitu viko nguvu sana, hali iko mbaya sana. Lakini mimi nakuwaka na tumaini na wewe mtoto wangu juu mimi nakujua depuis zamani, unakuwaka na bidii. Alo, usiogope, vitu vitaendeka tu.
Ah, papa, basi mimi napenda tu nipate kazi. Ifo mimi napata tu kazi. Juu mwa hii hali vraiment vitu vishakuwa ngufu sana. Vitu vinakatala sana mwa hii hali.
Ndiyo Kave, uko na raison. Lakini ayombo unakuwa presse, vitu havikazi wake, aombeko kukaza vitu. Vitu vitaendeka tu, wewe kuwa na imani. Mungu atatenda.
Ah, papa, Mungu anasaidia kama mtu mwenye kata hatua. Na unaanza mane tashukaka tena. Vile ni vya zamani papa.
Kave, na leo vinawezekana kuwa tu na imani.
Oh, sawa papa, imani kwanza iko.
Okay, Kave, pale ni sawa. Hivi mimi nenda ona bale benye biko natuvunjia makuni. Na nikitoka kule mimi nitafuata pitia kunyumba.
Sawa papa, na mimi hata nitarudia mbio juu sione benye niko nafanya hapa vraiment.
Rafiki yangu Kave.
Daline.
Ah, ah. Ni ai?
Ni sawa bibi.
Eh bwana. Me problem upatie na kiti.
Nini lakini? Mbona nataka toka roho?
Nipatie kwa kiti mtu wangu.
Kiti ikala.
Ah, ah, ah. Dakave.
Huyu rafiki yangu.
Nikwambie sasa. Bisodo sibiko. Ona kwa rafiki yangu sana.
Bisodo gani? Ndio mama, niambie kwanza kuko nini?
Eh bwana. Benye niko kwako tunapata kazi. Kope inapatikana.
Kope.
Ndiyo.
Kope gani Ali?
Hey, kope ya bie sana. Sina kama mwipangolio banatona tusie njo hatupataki.
Kabisa na hii siku gisi vitu viko ovyo ovyo.
Ulisha kwanga picha.
Mama, niko nashindia manake kuzisha kama ni bitika tu mbili kama ni moya.
Mbona biko na koze yako?
Hii hali si ni ya magumu.
Ndio maana mimi nasema hii kope sikupite. Napata kope ni ya kazi.
Kazi.
Ndiyo.
Alini mbona kusoshanza leo hii siku?
Kulewa. Hey, kazi
Kazi gani itapatikana mwa hii hali ya piaka hii?
ya bie sana.
Kazi gani?
Me haitakuwa ya hapa. Yapa mpangolio hapana.
Niambie ni kazi gani?
Ni kazi ya bie sana.
Kwanza ushaanza leo.
Me haitakuwa ta ya hapa. Tutakuwa na kuya njo ile maisha kusema bale watu ba benye bapatake she tutanja baba.
Nielezee mama mzuri, ni kazi gani?
Ni kazi ni ya maminere. Ndio.
Maminere?
Hey.
Si utaweza kutafuta minere?
Ah, unaona bale watu wa maminere. Mie na weye tutakuwa nenda bafulia, tunawapigia. Baona biko wanatafutile wa minere kisha banatulipa.
Mbona ni kazi ya teketeke tunafaa tu kunyumba.
Ndiyo, ni ile kazi tu ya teketeke basi niwe kufule itakushinda.
Ile kwanza itushida kupiga, kufula, kurepase.
Kupiga haizi kushinda, kurepase ile himakazi.
Mbona hii kazi inaonekana namna gani? Mbona siyaona vya maofre?
Ewane, frangi iko kule mingi sana.
Maana mnataka toka mwi maisha ya kuzisha bitika mbili kusiku.
Kwa mie njo wa watu, yenye ndapata tu kule. Boda boda inaingia.
Lakini unakuwa rafiki yangu wana.
Ndiyo.
Unanipendaka sana.
Anduka sana, unakuwa mdamu wangu sana.
Hii kope ndio nasema kope iko. Mbona sikuona ofre?
Kope ya vila ikwake vya maofre. Kope nyikwa molari mingi, hakwake vya ofre. Ukikuwa vya ofre si batu batakuwa ba mingi sana. Ah, uko natajifanya aina we. Akusi na ushapenda maisha kwa kusema dada wabitika. Ile njo ushapenda. Ah, mtu anakuwa suple mu vya vile, njo maana nisema haiombe ni kuime. Mimi na wei. Sasa kwambia se projet yangu ya kwanza tu ni mwezi boda boda.
Ah, Daline, mimi nafurahi sana wewe kuniletea ile kope. Mimi nagiza uko besti wangu. Na mimi nashangala kabisa kwa watu yote. Mimi ndio nakia tafuta na niletea ile kope. Ile maisha ya bitika kuniita dada wa bitika kweli sifurahi yake. Bebo, mimi naanza naangalia kwanza babangu kama shafika kunyumba, nimwelezee hii habari, nimletee habari moto moto na tuko na gisi ya kupanga kama tutaenda namna gani mwa ile kope.
Lakini mimi sikuwa siri kama waambie papa. Papa ungemwita tu telefone tuende tu saa hii. Ulia kuambia papa.
Dani, unajua papa vraiment ananipendaka sana na niko msikake mi peke. Siwezi weza kuenda na simwambii. Umwe nansi muelezea kisi tunapata kazi. Si unajua kwanza maisha yetu kwamu. Haizi nikatalia. Tunateseka sana. Isitoke nishaka mwambie ifo nipate kazi, nimjengeke nyumba ya mzuri sana. Mwae mwingine tu ya pangolio.
Sasa wewe unawazia tuende mwezi ngapi?
Ah, unajua kisi nikopo na sababu batu hayombe banajua kama tukwenda mkope gani. Ifo kulamka asubuhi subuhi tu tuende.
Ndio. Asubuhi sana.
Ndiyo.
Mewenjo mimi nachunga mie kama sasa nishaenda.
Sawa Daline.
Okay.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Ah, Kave sai. Mbona tunafikia presque limoe?
Ah, papa, maisha yetu nabadilika.
Aye tu. Unalokota makuta ama ushapata mwenye anataka pia niletea mali?
Haiko vya makuta ama vya fiase papa. Nishapata kazi.
Hey. Si miujiza hii. Mwa hii sekonde kidogo mara moja kazi Kave.
Ah, ndio papa. Nimepata kabisa kazi ya bien tena ya makuta ya mingi. Usiseme nguvu watu wasisikie juu ni kope.
Sawa, tuingie ndani unielezee mnyumba.
Sawa sawa papa.
Okay. Okay, ikala pale.
Okay papa.
Sasa Kave,
Oui papa.
umenielezea mambo ya kazi. Ni kazi gani njoo ushapata?
Papa, ni kazi ya kutumikia mpori. Manake mpori huko watu webi wanatumika ya maminere. Sasa sie tutaenda wasaidia kwa makazi mbalimbali. Kazi tunafaka tu hapa kunyumba. Kufula, kupiga, kurepase. Bima tu ya vile makazi za teketeke za kunyumba. Na ni franga ya mingi sana kuzile makazi. Ndio maana ndio tu ikope sinipite yako.
Kave, mimi niko babako.
Oui papa. Ndio papa.
Lakini kitu moja mimi nataka kuambia, hivi vitu mimi sivione clair. Kave, kazi ya mupori ya musikangu. Na we hauone hata zile mariske zenye zinapashwa kuwa nyuma.
Papa, hakuna vya mariske. Sina kwamba tu hizi ni kazi tunafaka hapa kunyumba. Kufula. Bemna kufanyia kufula, kupiga, kurepase. Na unajua kama riziki ya mtu na waka miguu yake.
Ah, okay sawa. Okay sawa. Lakini hii maneno yako gisi mimi nakwambia sione ndani mwangaza. Lakini tuende kwanza tuulize Aisha, juu naye anakuwaka na mahabari mingi sana. Tumuulize kama naye hii habari ashaisikia. Juu mambo yako mimi sione ndani mwangaza.
Sasa hapo unajua kwanza ni vitu vya kope. Naomba kila mtu anavisikia yako.
Vitu vya mafranga mingi mivu tena naribishia kwa sababu uliza tena mama Aisha.
Bitu ya kope na bitu ya giza vile tunjo binaendekaka. Sasa unaniambia iko bitu ya kope na bapendi baambie batu. Sasa wewe umekuwa umekia niambia, si umenitafuta juu nikupatie mashauri na nikuongoze. Na hawezi chunguza hata saba nakwambia musiambie watu. Aone gisi iko vitu vyenyewe hivi kwa mugiza. Twende na Aisha atusaidie kama naye ashapima kubisikia yako. Ule anajua kabia mingi sana, mimi namwaminiaka kuma information. Pita twende.
Bo papa kitu shadute kwanza nakope mimi nakwambia. Tena chaka tunaweka mimi maisha ovyo ovyo.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani,
Hodi hapa.
Karibu.
Hodi.
Karibu we. Papa Sikuli. Ah, karibu Kave, karibu kitu njo ile pale.
Asante sana mama Aisha.
Kiti njo ile pale papa.
Asante sana.
Ndiyo. Ah, Kave wangu.
Oui mama Aisha.
Siku mingi, siku mingi sikuone. 2 jours hii kabisa siende kusalimia.
Niko kunyumba mama, niko nashinda tumbi yangu vya kazi vya mabitika.
Ah, habari ya soko kwanja, soko kunaendelea namna gani?
Ah, si unajua hali kwanza pyake kwa msoko.
Ah.
Tuko tunateseka mwa hii mgini vraiment.
Na kweli kabisa hii mugine twapangolio kabisa mapiaka ni za mingi sana.
Bitu vinakatala sana mama Aisha.
Ndiyo. Papa Sikuli.
Oui mama Aisha.
Eleza basi, mimi nafurahi kukuona siku za mingi.
Antuka na mimi vile mimi nafurahi kukukuta hapa. Antuka nilikuwa na urgence sana ya kukuona. Unajua uko mama mwe mimi najua unawaka beaucoup plus informé. Unawaka na maneno mingi zenye unasikiaka bo. Njo nilisema nikie kuona. Njo vile Kavya ananiambia ashapata kazi mupori. Wakati nimuuliza ananiambia iko kazi ya kwenda tumika kama na batu ya bakutafuta oro. Alors kazi yabo itakuwa kubafulia, kusukula, sijue kurepasser, donc makazi tu zile zenye banazoea kufanya huku kumugine. Na ananiambia kuko franga mingi sana. Mezosi iko kazi yenye haina offre na iko kazi yenye hayombe kuelezea watu. Njo mimi nakuwa na dute sana. Itike ya aende nafanya nje kia kuona. Eske nusha sikia ile habari?
Sasa Kave, unaona hii bibitu sawa? Uende tu fazi na hakuna offer. Papa Sikuli, na wewe ile kazi unaona namna gani kwanja gizi na wewe unaiona?
Manake mama Aisha, mimi ni kuishiwa tu. Unaona zile maswali zenye uko namuuliza ule. Hakuna hata mwenye anatujibia. Hakuna mwenye anakuwa na mwangaza. Na njoo mimi nishaona hivi hii kazi hainamo mwangaza ya kweli.
Ndio.
Hasa ile yote benye uko namwambia njoo haiko napenda asikie huyu Kave. Kave mtoto wangu.
Oui papa.
Mimi ni baba yako, mimi ni mzazi yako. Sikia neno nye mimi niko nakwambia. Bile vya kazi mie sione ndani mwangaza. Mama Aisha naye njoo ule amekuonesha gisi hamuna mwangaza.
Saa zingine anapasha kuwa na raison. Dunia ishakaendelea vya matelefone, ma Facebook, ma WhatsApp. Sie tuko wazee. Bo, Papa Sikuli, Kave. Kope ya hivi haizi fika mumugine kama watu hawai sema sema ako. Na shefu hajui kabisa na haya niambie. Sasa nyie murudie kumugine. Mie mimi nanje ndauliza shefu kama anajua kwa ile kope.
Sawa mama Aisha. Kave, unasikia?
Oui papa.
Tunarudia kumugine, tuchunge nani information yenye mama Aisha tatosha kwa bashefu.
Ah, mama Aisha. Kope nilipata nishakielezea babangu na shakia kuelezea. Na wote unapeleka kwa bashefu. Hamona kisi mtanipotezea vraiment kope. Mimi vraiment siko na baelewa.
Kave, mtoto wangu mimi naomba utulie. Kitu ya mutu ni ya mutu. Hata itakawia masiku ngapi kama ni yako itakurudiliaka tu. Acha mama Aisha aende kwanza kwa bashefu, sie turudie kunyumba.
Ah, papa. Nilikwambia maana ukabebea mama Aisha. Atakatala tuende mwa hii kope. Vraiment mimi na regrette sana. Mimi niliwaambia hii kope yangu ni ya kesho asubuhi. Hivi tukalamuka mimi siko hapa na nishaenda.
Nisha kwambia utulie. Saa zingine na kule kutatoka hata jibu ya mzuri na unaenda na bila vya kwanja kwa zana.
Oh, sawa papa.
rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Kwa shefu kuna yala watu mingi hivi sana namna gani? Na defender.
Ruza iko pale. Cha kwa nisogee kwa nione batu bana yala, nisogee kwa kama kuko nini. Kama shefu anafanya nini? Si ule ni Aline ule. Ule Aline si ndiye njoko mkruza. Anafanya nini na? Cha kwa niulize watu, niulize kwa shefu kwanza. Juu nisiende sema bongo enye sisiyue. Acha kwa niulize kwa shefu.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Ah, papa Sikuli. Manake efonye mimi natosa kwa shefu. Manake roho yangu hapa haiko mzuri.
Mama Aisha, karibu kwanza, ikala kwanza.
Papa Sikuli, mimi sikanda ikala tu. Sasa kumbe
Chunga chunga nimuite naye akienda iko nasikiliza yeye mwenyewe. Kave.
Papa.
Kuya kwanza.
Niko funga vitu wangu papa, kuna kwa nini?
Mimi nasema ukuye kwanza Kave, mbona ushakuwa na diskite na mesa mtoto mwenzako?
Oh, sawa mie ule papa.
Ah. Okay. Ikala pale vile.
Sawa papa, nimeikala.
Sasa papa Sikuli, efo njo hii. Tunaona Aline murafiki yako Kave.
Aline rafiki yangu anafanya nini tena?
Aline alikuwa mkope ya ba ADF.
Nini?
Aline ndio alikuwa recruiter wa ba ADF. Uko nasikia? Ile efo mimi natosha wapi kwa chef?
Umemwona wapi?
Kwa hii saa Aline iko mkruza, iko mdefendere kama ili manake basha mufunga. Tena sasa nilisikia sema ni, alikuwa anatafuta ndio ba jeune benye biko mchômage, benye habana kazi. Gizi ndio gizi bananiambia.
Vraiment mama Aisha, Aline ile rafiki yangu.
Ndio, saa hii Aline iko mkruza, basha mufunga kamba.
Na umemwona wapi? Tulize tena baona ama namna gani?
Tulia. Mimi nasema tulia. Antuka mama Aisha, mimi nashukuru sana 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 na mimi nafurahi kwa hii jambo yenyewe umefanya. Ile mareshershe zako mimi nafurahi sana. Na ndio maana mimi nikisikia maneno kama sina mainformation kabisa zenye ziko verifie, mimi nakiaka kuona wewe juu mimi najua wewe uko leader wa mumugine na unakuwa na ile wakati ya kuonana na bashefu sana juu ya kujiresource kwabo. Hivi mimi nafurahi sana. Alors Kave, unaona kwenye ulitaka ingia?
Papa. Vraiment papa, mimi nashangala njo sana kusikia maneno ya Aline gisi na iko mwa ile dossier yenye banamkutamo ya ba ADF. Alors que nilikuwa nawaza tu kope ni ya bien parce que nilikuwa na besoin ya hii kazi sana sana. Vraiment sijui kwa mimi naona Aline sai, sijui kama naweza mfanya nini.
Hakuna kesi ya kusema kwenye utaona lini unamfanya nini. Maneno ngapi si tumekwambia? Na inaomba kukua nie watoto mkwa kinakuwa na wakati kwanza ya kusikiliza watu wakubwa. Munajiwaziaka kukua bo juu njo muko mumonde ya leo ya mawachape, ma Facebook sijio ma vitu kani musha tushinda sie na maakili. Tumekwambia mafie enda mubitu polepole. Mbona nishapoteza makuta mingi ya kukusomesha? Kave. Makuta pata yenyewe nishapoteza juu ya kukusomesha. Manake hakuna kitu vraiment kenye unatosha kwa masomo. Haiko opportunité yote njo unapaswa fuatilia na mbio mbio. Kila kitu inombaka kuverifie. Unachunguza kitu polepole. Na unakuwa na wakati ya kuuliza kenyewe hausikie mzuri. Haiko tu kila kitu utajipresente mbele yako na unaingia mwake. Ona sasa leo saa hii kumbe uko wapi? Kumbe uko wapi Kave? Mko kina wakati ya kutusikiliza na kutafuta kujiinformer. Tuko na bongozi ya mugine. Benye banakuwaka banajua ma information zote. Alo tukua kina wakati ya kubashogelea. Biko pale juu yetu. Tunakuwa na wakati ya kubashogelea. Tunabauliza bana tupatia ma information zenye ziko sur terrain na bana tuorienter. Kave. Enda funga vitu wako. Ulikuwa nafunga, funga vitu wako uende basi.
Papa. Unihurumi, nifunge tena vitu vyangu niende wapi? Hii dossier yenye mama Aisha na kiasi hapa dossier ya Aline yenye alitafuta nitia ndani. Mimi naweza hata asubuhi tena kusema nikamate nguo zangu nizifunge. Siwezi enda fazi. Beba mama, mimi nasikia sana haiko kila opportunity kisi ulisema njoo yenye mtu anaweza pupia.
Okay, hivi Kave, usiogope utapata kazi ingine. Kitu ingine mimi napasha kwambia, tutumike sana hata kama tutakuwa napata kidogo kidogo, me omwena tunajua tunaishi na amani ndani ya mugine yetu.
Sawa papa, security ndio ya maana kwa maisha yetu.
Mpendwa msikilizaji, kisha kufuata mchezo huu, tuambie imekuonya namna gani ili usianguke ndani ya mitego ya wagaidi wa ADF MTM. Tunakumbusha kama watu watano wa kwanza kutuandikia watapata matabishi.
Ukituandikia kwenye WhatsApp utapata 1 gigabyte ya connexion internet. Ukatuandikia kwenye SMS utapata 500 SMS. Sasa mpendwa msikilizaji, uharakishe ili usikose hii matabishi. Namba yetu ni 09 81 81 tena 18 16. Narudilia tena namba 09 81 81 18 16. Na namba yetu ya Vodacom iko 08 34 98 46 24. Narudilia tena 08 34 98 46 24. Tukutane tena siku ijayo na mada mpya. Bye.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Kipindi yetu kinaitwa Rudi Nyumbani.
Lengo lake ni kukuinforme namna ya kuepuka kuanguka katika mitego ya wagaidi wa ADF, pia sababu gani ni vizuri kuwapokea waliokimbia na kujisalimisha. Kinaletwa kwako na shirika Bridgeway Foundation.
Ukiwa na maoni, pendekezo ama unataka changia kwa mada, tuma ujumbe hata na audio ku WhatsApp kwa numero hizi: Airtel ni +243 981 811 816. Narudilia +243 981 811 816. Na ya Vodacom ni +243 834 984 624. Narudilia tena +243 834 984 624.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani.